Nataka rafiki yako Bwana, nikujue, nikujue. Nataka niwe karibu nawe, nikujue, nikujue.
Unajua, wakati kama huu ni wakati ambao nafsi zetu kule rohoni zimeshaona ushindi, isipokuwa mazingira ya mwili yanakudanganya, ila mimi nakutamkia kwamba njozi lazima iandikike. Usiku niliamka nikawa na watch, lakini kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Trishifiwa. Yule mama alinipa wivu. Niliona akiombea watu wakitapika mijusi waliowekewa inayotembea ndani ya miili yao. Nikasema, Yesu, ni nguvu gani za Mungu za kiasi hiki? Kwa hiyo nilipata wivu kwa kiasi fulani kwamba ndani ya mwili wa mtu panaweza pakajengwa madhabahu ya kumharibu na kumchafua na kumfanya awe mtu wa ajabu duniani. Anaweza kwa kweli nafsi fulani la mbwa akawa mbwa mbwa tu. Nikawa na wivu huo. Lakini mwaka huu hakuna ambacho sijaona. Nimeona Mungu akifanya deliverance ya ajabu sana. Kwa macho yangu sina ambacho nimebakisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huu utakuwa ni mwaka pekee ambao hakuna madhabahu ya kuzimu itakayosalia mbele ya Mwana Lift Him Up Church. Sisikii amen, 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 amen. Yaani yule babu atajenga madhabahu kule, ataliita jina lako, atajaribu kusafirisha ile madhabahu iingie ndani ya nafsi yako. Akija ndani yako ataikuta madhabahu iliyoandikwa kwa Mungu anayejulikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Ni mwaka ambao utafanya mageuzi katika ulimwengu wa roho. Utapindua vitu. Sasa Jumapili tutamshukuru Mungu kwa haya tuliyoyaona. Lakini ni mwaka ambao huduma hii imenunua eka 7 za kumjengea Mungu mji. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Mshike mwenzako mkono, mwambie huu ni mwaka wa historia. Sema huu ni mwaka wa kihistoria. Ni mwaka ambao tumeviendea vyombo vya habari. Ni mwaka ambao tunasikika, tunawasaidia sio wa hapa lakini na wa nje wanaotusikia. Nisaidie kumshika mwenzako mkono, unyanyuke naye kidogo. Nataka tumringie shetani kidogo. Nilipokoka nilipewa wiki 2, lakini sasa naendelea kwa msaada wa Mungu. Nilipokoka nilipewa wiki 2, sasa naendelea kwa msaada. Mwambie mwenzako, nilipookoka nilipewa wiki 2, sasa naendelea kwa msaada wa Tena mwambie tena, nilipo, mringie kidogo, nilipewa wiki. Kuna watu hawajui kuringa. Ngoja kwanza.
Kwa msaada wa Mungu.
Wewe ungeona yule mzee na yule mama yule bibi ambavyo ringaga na nyota zako. Nilipookoka nilipewa wiki 2, lakini sasa naendelea kwa msaada wa Mungu. Nilipookoka nilipewa wiki 2, lakini sasa naendelea kwa mko. Haya, nilipewa
Nilipokoka nilipewa wiki 2, na sasa naendelea kwa msaada wa Mungu.
wiki 2. Francisca, twende kwa msaada. Oh,
Nilipokoka nilipewa wiki 2, na sasa naendelea kwa msaada wa Mungu.
nilipewa wiki 2 na sasa. Waambie hao, waambie hao.
Nilipokoka nilipewa wiki 2, na sasa naendelea Kwa msaada wa Mungu.
Aha. Na sasa bado Bado waonyeshe ya mwisho.
Nilipokoka leo wiki na sasa
Gertrude, waambie wale wa Dodoma na Dar es Salaam walisema utakufa.
msaada wa Mungu.
Gertrude, waambie
Nilipokoka nilipewa wiki mbili, sasa naendelea kwa msaada wa Mungu.
na sasa, na sasa, na sasa naendelea. Thank you. Mshangilie Bwana kwa makofi. Inatosha, mpe Bwana makofi. Unapo declare, unapotamka kitu, ina maana yani ni tamko ambalo halibatilishwi, limetamkwa. Sasa mimi nataka niwatamkie matamko, na nitakapoyatamka leo yataishi miaka mingi katika maisha yenu. Nimemwona Mungu akiniheshimu katika vitu visivyotarajika, na wakati mwingine amenishangaza ninapotamka vitu. Amenipa uwezo, wakati mwingine na mimi nauogopa, lakini namwamini Mungu aliye ndani yangu ndiye anayefanya hayo. Mwaka mmoja nilikuwa na mke wangu na Alan na Baraka, nikamwombea mtu mmoja, alafu akaruka juu akasimama. Sasa mke wangu ananiambia alizaa, mimi nasemaga alitapika. Hebu nikumbushe.
Tulikuwa tunamuombea akawa haoni siku zake, amefungwa tumbo lake la uzazi, aliunganishwa na baba yake, kwa hiyo alinyweshwa maji yale ya maiti. Kwa hiyo wakati tunapomwombea akasikia kama anajifungua. Kwa hiyo ikabidi akawa anataka kujifungua kabisa, ikabidi kina pasta watoke, pasta atoke na wengine, alafu nikachukua ndoo. Kwa hiyo nilivyomwekea ni kama anakojoa, lakini ni kama mtu chupa, kama mwanamke anapotaka kujifungua chupa inapopasuka pa, yani maji mengi yakatoka ndani yake yenye harufu.
Asante. Yalipotoka yale maji, nafsi ile ikasema, hili ni agano la miaka 30 na kitu iliyopita, umelifikiaje? Maji ya baba yake yaliyooshwa mochwari alinyweshwa ili awe na jinsia za kiume asiweze kukumbatia. Sasa pointi ni hii. Baada ya vile wakasema, umewezaje kuyafikia haya? Nyosha mkono, sema huu ni mwaka wetu wa kuweza. Naona jinsi ambavyo madhabahu za kuzimu na mashetani walivyoweza kutuzuia, wakamsifu shetani na maisha yetu. Wenzetu walipiga kelele wakasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Nyota zetu zimewaimbia vya kutosha, fahamu zetu na nafsi zetu zimewaimbia vya kutosha. Wapo wengi walioshika maisha yetu, lakini shoka limewekwa shinani.
Amen.
Nasema shoka limewekwa shinani.
Amen.
Mordekai alfajiri nikasoma meseji yake. Meseji yake inasema, Pasa, jana usiku alikuwa ananiambia mkono wangu unawaingizia shilingi ngapi? Njoo. Anawasikia usiku, ni wewe hujijui, unachoma mahindi, lakini watu wamekalia sofa za mahali fulani. Mimi nitakunyanyua kwenda huko. Walikuambiaje kwa kifupi? Mkono wako unawaingizia shilingi ngapi?
Waliniambia mkono wangu unaingiza kwa siku milioni 25.
Mkono wake unawaingizia waheshimiwa wale kwa siku moja milioni 25. Mordekai, tuambie ukweli huko madhabahuni, uliwasikiaje wakisema hivyo?
Niliwasikia wakizungumza baada ya kujadili kwamba wameshindwa, wanataka kunitoa hapa. Sasa wanasema nikiendelea kubaki hapa mambo yao hayaendi vizuri kama mwanzo. Kwa wanasema mkono wangu huu wanashindwa kuutumia vizuri kama mwanzo walivyokuwa wanataka kuutumia.
Sasa yani namna zile milioni 25 haipatikani tena.
Wanasema zinapungua.
Zinapungua.
Kwa siku zingine wanaingiza milioni 17, kwa hiyo zinapungua.
Zinashuka.
Kwa sababu uko hapa.
Ndio.
Unajua wakati mwingine mkiona watu wengine wanafunguka kwa shida, muvumilie tu. Mtu mmoja kaniita ofisini juzi akaniambia, Pastor, mbona watu manafsi ni wale wale yanalipuka kila siku yanalipuka. Sasa unacheza milioni 25 kwa siku. Huyu mtu ataachiwa kirahisi? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Milioni 25 lakini imeshuka 17. Wangapi wanaamini tutamomonyoa na kumomonyoa? Nenda tukakae. Hebu mwambie mwenzako hawa ni saizi yetu hawa. Bado hamjawaambia, waambie hawa ni saizi yetu hawa. Unajua hawana miguu sita, wana miwili. Wana masikio mawili na macho mawili. Hawa hawatushindi hawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninapotamka maneno nataka uyadake na uyaishi, kwa sababu maneno kama haya hayatamkwagi mara nyingi. Maneno ya mwanzo wa mwaka ni maneno yanayotamkwa mara chache, lakini yatakusapoti katika nyakati zinazokuja katika maisha yako.
Amen.
Nataka uwape salamu zao. Huu mwaka ni wa maajabu. Usiwastahi kwa sura zao, vyeo vyao, elimu zao. Niliwaambia kama namtumikia Eliyewaha watanizuia. Kama namtumikia mkuu wa wilaya watanizuia. Kama namtumikia mkuu wa mkoa watanizuia. Lakini ninamtumikia, oh glory. Sikiliza, Mtume Paulo anasema kwa sababu hiyo nampigia Baba magoti, ambaye katika yeye ubaba wote unaitwa. Glory to God. Sasa tutoe matamko haya. Huu ni mwaka kwako namba moja ambao utaangusha ngome. Andika. Huu ni mwaka wa wewe kuziangusha ngome. Ngome ni territory au eneo ambalo ni unreachable, yani umezuiwa kwamba hapa huwezi kupaingia. Unasikia pale kuna ngome moja, kambi ya jeshi, yani mambo yao yanaenda huko ndani, huko huwezi kupafika. Sawa eh? Kwa hiyo nyie mnapita huko nje hamjui ndani. Sasa jamaa amejenga ngome huyu, yani mnapita kwa nje hamjui vinavyoendelea huko ndani. Watu wako kule ndani, lakini nyie hamuoni kinachoendelea, hampafiki, pamezuiwa, hamwezi kwenda. Wanangu, kuna watu, kuna ngome nyingi kwenye maisha yenu. Mnasikia tu juu ya watu wanakula maisha, wanabarikiwa, wanaponywa, ila nyie kuingia kwenye uponyaji mmezuiwa msiingie. Ngome ni mazuio, ni marufuku fulani. Kuna watu wamechorewa mipaka katika maisha, laini zimechorwa. Akifika mahali ambapo hatakiwi kupapita, kengele zinalia. Yaani unasikia kabisa, ameshafika yule, hapana, amefika pale. Unajikuta ulikuwa mtaji wako unakaribia kufika mahali, unaanza kuona tayari ile biashara inashuka, ile biashara inashuka, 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 mpaka unaanza moja tena. Unajiuliza, mbona mwenzangu yule tulianza naye anafanya kama mimi? Mbona yeye alikuwa na hiki, ametoka hapa ameenda pale, amefika pale, ameenda pale, lakini mimi miaka yote ninaenda, ninaenda, nikifika mahali kengele zinalia, hapana, kumbukeni agano letu, yule hatavuka hapa, hapa ndio mwisho wake. Wanainuka, wanatoa makafara, wanatamka maneno, alafu tayari unaanza kurudishwa nyuma kwamba sasa aje, aje, arudi, arudi, wanakurudisha nyuma. Mimi ninalo neno mwaka huu ya kwamba kengele haitalia tena.
Amen.
Hawatajua umefika hapo.
Amen.
Watashangaa huko kule.
Amen.
Wangapi watatu fungue kengele kwenye miguu yao?
Amen.
Nasema wangapi watatu fungue kengele kwenye miguu yao?
Amen.
Jamani, niwakanyage nisiwakanyage?
Kanyage.
Nataka niwaambie, maisha haya ya kiroho jifunzeni kwangu, si ya kusaidiwa, ni maisha ya kudhamiria, ni maisha ya kuamua. Aliyeshika remote ya maisha yako usimwache mwaka huu. Nasema usimwache mwaka huu. Mfuate, mfuate, mwambie hapana, nimetumwa na Yesu nimtukuze, sio nimwaibishe. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Mueleze. Hatukuja duniani kusaidiwa, tumekuja duniani kushindana. Alafu kushinda ni kuamua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kushinda ni kudhamiria. Sawa, najua wametoa sadaka, najua wana akili, najua wana uwezo, wana mamlaka, lakini nataka niwahakikishie wote tuko chini ya mamlaka ya huyo aliye juu.
Amen. Amen.
Na kwa sababu sio wao tu, hata sisi watamuona kwamba ni baba yetu. Kwa huu ni mwaka wa ngome kuanguka. Nisaidie kukanyaga chini, sema ngome nitaziangusha kwa jina.
Ngome nitaziangusha.
Usipovunja ngome utapimiwa maisha. Bwana anamwambia Yoshua, hata hii ngome unayoiona hii iliyojengwa hivi bado inaweza kuanguka. Bwana akamwambia Yoshua, hili wala hampigi nyundo nyie, hili nyie mtanisifu tu, mtapiga zeze, parapanda, baragumu. Mkipiga ili kuta litatikisika. Sasa wanangu, kama mawe yalisikia kelele za watakatifu, mawe, mchawi ana nini? Nasema mchawi ana nini? Au niwape mfano mwingine, kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo na Sila wamefungwa gerezani, wanapomsifu Mungu kwa sifa, kuta zikaanza kufanya nini? Unajua kwa nini wanakushinda? Wanakufinya uwe mtu wa kulalamika, uwe mtu wa kuchoka, uwe mtu wa kuhuzunika, uwe mtu, wanakufinya. Ndio maana hawataki hata upate chai kidogo asubuhi ili uanze wanakufinya, maana wanajua furaha yako ni nguvu zako. Sasa hivi mimi nataka niwaambie siri, hata ukiwa hujala acha kulalamika. Nasema acha kulalamika.
Amen.
Hata ukiwa hujala msifu Bwana, maana furaha za Bwana ndizo nguvu zako. Utakapomtukuza Bwana ngome zitaanguka.
Amen.
Kwa ni mwaka ambao kila ngome iliyo mbele ya maisha yako inakwenda kuanguka. Kwa maana ya kwamba kila kikwazo kilichopo mbele ya maisha yako kinakwenda kuondoka. Sasa kwa haraka nataka nikutajie vikwazo 8. Uangalie wewe una tatizo gani, alafu uanze kushughulika navyo. Kikwazo namba 1 ni zuio la wewe kutokuelimika. Kuna watu hawataki ujue kwamba una matatizo. Kuna watu hawataki ujue kwamba huna kitu fulani. Kuna watu hawataki ujue kwamba kwa nini wamekufanya hivyo. Wanakufanya ukubali kwamba ulivyo hivyo ndivyo unapaswa kuwa hivyo. Nasikiliza, umaskini mkubwa kwa mwanadamu ni kutokufahamu. Watu wamezuia usipate elimu, usipate ufahamu. Kwa nini pesa zimeanza kushuka? Mordekai ameanza kujua kwamba kumbe sio maisha yako, kumbe sipaswi kuwa hivi. Anaanza kufight. Unapoanza kujua, achana na ufahamu. Kuna watu wa ajabu sana. Hivi siku mbili hizi wametumia hila kubwa sana juu yangu, lakini usiku wa kuamkia juzi Roho Mtakatifu akanifunulia, nikajua. Jana nikamwambia sasa hata hilo limekwama. Usichokifahamu ni nguvu kwa adui yako. Kwa umezuiwa usielimike. Sizungumzi tu mambo ya darasani, lakini ni kweli kuna watu wamezuiwa wasiende shule. Message ya Mordekai ananiambia walizuia nisiende shule. Walikuzuia usiende wapi?
Walisema kwamba walichukua akili yangu nikiwa darasa la pili.
Walichukua akili yake akiwa darasa la ngapi?
Lakini mama alinipeleka kwenye maombi, wakaziachia zikarudi. Lakini nilipofika form 1 wakazichukua akili zangu na ufahamu, lakini mkono uliokuja kuchukua baadaye. Kwa hiyo nilivyochukuliwa akili na ufahamu nikaacha shule.
Akaacha shule. Mkono na ufahamu walivyochukua. Sikizeni wanangu, nyie ni kwa sababu hamuelewi haya yanayoendelea, ila mimi nitafunua huu ulimwengu, alafu wewe utachagua mwenyewe. Mgeukie mwanzo mwambie hapana, hayo sio maisha yetu hayo. Wangapi mnataka wakatalie leo? Wangapi wanaamini watarudisha elimu zetu? Unaniambia pastor, mimi nimeshakuwa mama, sasa itakuwaje? Hakuna. Elimu sio kukaa darasani. Elimu ni Bwana kurudisha uwezo wa ufahamu wa akili zako katika kuyaona mambo na kuyajua mambo. Yapo majitu yameenda darasani ni maprofesa, hayana chochote. Lakini kuna mtu ameishia darasa la 4 lakini ana ambavyo profesa hana. Kwa sababu elimu sio kukaa kwenye darasa. Elimu ni ule uwezo wa kiutendaji, maarifa ya kiutendaji na hekima za kiutendaji. Sema amen. Kwa hiyo kuna zuio la kwanza linaitwa zuio la kielimu, la kiufahamu. Wewe mshika kichwa chako, sema mimi nataka fahamu zangu.
Mimi nataka fahamu zangu.
Wapigie kelele kidogo,
Nataka fahamu zangu.
bado hawajakusikia.
Mimi nataka fahamu zangu.
Waambie tena kwa jina la Yesu.
Mimi nataka hekima zangu.
Waambie mimi nataka akili zangu.
Mimi nataka akili zangu.
Waambie tena katika jina la Yesu.
Mimi nataka akili zangu.
Wanajua ukijua, ukifahamu. Mara kwa mara wamekuwa wakinituhumu wakiniambia, unapohubiri hubiri kama wenzako, acha kusema vitu unavyosema. Naambia vitu gani? Usiwaambie watu hawapo. Yani nisiseme kwamba kuna watu hawapo. Usiwaambie watu kwamba maisha yao yamechukuliwa na watu wengine. Wewe hubiri injili kama kawaida, na usiwaambie watu kwamba waone walipo. Yani watatu wa wajinga ama zezeta, ili wakae na sisi watutumie. Mwambie wenzako sio ndani ya jengo hili,
Ni ya jengo hili.
wakafanye kule nje.
Wakafanye kule nje.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka daktari awe daktari, nataka mwalimu awe mwalimu, mfanyabiashara awe mfanyabiashara, nataka profesa awe profesa, na mkulima awe mkulima, nataka mchezaji awe mchezaji, na msanii awe msanii.
Amen. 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 Amen.
Sitaki tubadilishwe badilishwe kwa faida za watu. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tutaanza kuchanua. Utaamka asubuhi utashangaa idea zinakuja. Unaweza kuwaza, hivi hapa nje kwangu naona kuna haka kaeneo haka, lakini kaeneo ninavyokaona naweza kuchimba kabwawa. Haka kabwawa nikachimba naweza kuleta visamaki. Idea zinakuja. Unaweza kusema naweza sasa hivi, siwezi nikachukua hizi karanga nikatengeneza ngano kidogo, nikaweka na kasukari, nikakoroga ndani yake, nikaweka na flavor ya kitu fulani, alafu nikaonja, nikasikiliza watu wengine hawajafanya kama hicho, nikaanza kutembea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tatizo ni kwamba kanisa limeiga kule, mpaka mpagani, mpaka yule nabii wa uongo aanze kutengeneza kayogurt, alafu ndipo tunaingia na sikikikikiki. Nataka tuwe wabunifu, akili zetu zifanye kazi. Jamani, tunatishwa nini? Kuna mtu alikaa akaweza kubuni ile taa. Hapa naongea na hiki kitu mnakisikia huko, ni akili za watu. Nataka na wewe uwe na wazo mwaka huu ambalo mwingine hatakuwa nalo. Unajua watu siku hizi tatizo letu ni hili. Mtu anangoja mwenzake, anamuona ameenda pale kukanga mihogo. Amuoni? Wote watu 20 wanaenda pale wanagusana wanakanga mihogo. Unajiuliza, kwa tukija wanunuzi mihogo 40 wanakanga mikono. Sasa tunafuata shilingi gani? Tena wote ni marafiki zetu. Mnatutengenezea lawama bure. Kwani hapa asikae wa mihogo, hapa akae wa vitumbua, hapa akae wa mananasi? Ili tukija wa mananasi, wa mihogo, Nyosha mkono, sema nataka fahamu ya mambo yangu.
Nataka kufahamu mambo yangu.
Wangapi mnataka vichwa vyenu vifunguke sasa hivi?
Amen.
Natamka kwa mamlaka niliyopewa na Yesu.
Amen.
Haya, shika kichwa chako sasa. Sema kila aliyefunga fahamu zangu,
Kila aliyefunga fahamu zangu,
anayezitumia
anayezitumia
eneo lolote,
eneo lolote,
aachie.
aachie.
Nataka kufikiri sasa.
Nataka kufikiri sasa.
Nataka kuwa na uwezo wa kufikiri.
Nataka kuwa na uwezo wa kufikiri.
Nataka nianze kuona vitu
Nataka nianze kuona vitu vilivyo mbali sana.
vilivyo mbali sana. Nataka kuanza kugundua vitu ambavyo wengine hawawezi kuvigundua.
Nataka kuanza kugundua vitu ambavyo wengine hawawezi kuvigundua.
Haya, toa mkono wako kichwani. Daniel sura ya 2 mstari wa 21.
Yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Huwapa wenye ufahamu. Ukizuiwa katika ufahamu unakosa maarifa. Huwapa wenye ufahamu maarifa. Sasa Mithali 4:13, ili fahamu zetu zikafunguke. Huu ni mwaka ambao nataka kila mtu awe na idea fulani, awe na mitazamo fulani. Glory to God. Awe anaona vitu fulani ambavyo wengine hawavioni. Uanze kuwa na wazo mbadala la maisha yako. Usikubali matokeo. Mithali 14 mstari wa 13.
Inasema, mkamate sana elimu
Mkamate sana elimu. Hebu sema na kukamata sana.
na kukamata sana,
Rudia mwanangu, sema na kukamata sana.
na kukamata sana,
Mkamate sana elimu.
usimwache aende zake.
Huyo elimu usimwache. Huyu mwandishi alikuja na muktadha kwamba elimu ni kama mtu. Haleluya.
Amen.
Alikuja na muktadha kwamba elimu ni kama mtu anayeweza kuja na kuondoka, na ndivyo ilivyo. Wenzetu wanaweza wakamuondoa elimu kwako wakamweka kwa mtu mwingine. Wanaweza wakamhamisha elimu wakampa mtoto wao. Kuna watu wengine ulikuwa na akili darasa la kwanza, la tatu, la nne, unapoenda la tano kwenda kwa kilele la saba, huyo elimu akachukuliwa. Elimu akachukuliwa akaenda zake. Alafu alipoenda zake wakampa mtu mwingine dabo elimu, wakamwekea yule elimu. Mitihani ilipokuja watu wakashangaa, aliyekuwa namba 20 ndiye amefaulu, aliyekuwa namba 1 amefeli. Kwa nini? Elimu amechukuliwa. Sema katika jina la Yesu, elimu yangu ifunguke.
Amen. Katika jina la Yesu, elimu yangu
Sema kwa damu ya mwana kondoo, elimu yangu ifunguke. Sema achieni kila mlioshika akili zangu.
ifunguke. Achie ulioshika,
Na waona watu kuna kitu kinapasuka kwenye utosi wako, alafu kuna nyota zako za ufahamu Bwana anaanza kuzirudisha. Sema kila aliyeshika fahamu zangu kuanzia sasa aachie fahamu zangu.
kila aliyeshika fahamu zangu kuanzia sasa aachie fahamu zangu.
Aliyeshika akili zangu kuanzia sasa aachie akili zangu.
Aliyeshika akili zangu kuanzia sasa aachie akili zangu.
Sema nyie mlionisafirisha mkanipeleka kwa mtu mwingine ili nifanye kazi zenu, sema leo ninachukua akili zangu, nachukua fahamu zangu, nachukua uwezo wangu.
Nyie mlionisafirisha mkanipeleka kwa mtu mwingine ili nifanye kazi zenu, leo ninachukua akili zangu, chukua fahamu zangu, chukua uwezo wangu.
Kuna watu nawaona vitu vyeupe vinashuka kwa vichwa vyao. Dada, kuna kitu nakiona kinashuka kwako, sijui ni cha namna gani, eh? Na kuna vitu vinashuka kwako. Nyosha mkono, sema Yesu, ninauamini mkono wako. Huu ni mwaka ambao nitaweza.
Huu ni mwaka nitakaoweza.
Yana ridaboy. Sema ni mwaka ambao fikra zangu zitafanya kazi.
Ni mwaka ambao fikra zangu zitafanya kazi.
Ni mwaka ambao akili zangu zitafunguka sana.
Ni mwaka ambao akili zangu zitafunguka sana.
Ni mwaka ambao mawazo yangu hakuna atakayeyapinga.
Ni mwaka ambao mawazo yangu hakuna atakayeyapinga.
Olodi, tamka. Kuna mtu anacheza na fahamu zako. Kuna mtu anacheza na akili zako. Kuna mtu anacheza na uwezo wake. Wewe ni genius, lakini kuna mtu amekupiga stop. Mkatalie katika jina la Yesu. Mwambie kwa damu ya mwana kondoo kwamba hawezi kushindana na Mungu aliye hai. Glory. Kuna mtu anacheza na fahamu zako. Kuna mtu anacheza na uwezo wako wa akili. Waambie hapana. Anza kutabiria kichwa chako kuanzia sasa ulipokaa.
Anza kutabiria kichwa chako, anza kutabiria mawazo yako, anza kutabiria ufahamu wako. Aliyekushika kichwa chako mahali popote, anza kumwambia achia uwezo wangu wa kufikiri. Anza kutabiria akili zako, anza kutabiria kwamba hutakuwa hapa ulipo. Anza kutabiri kwamba mkono wa Bwana unakwenda kufanya kazi.
Jina la Yesu ninatamka kwa damu ya mwana kondoo.
Anza kunenea akili zako.
Yes, kuanzia sasa ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe nena akili zako, nenea akili zako, anza kunenea ufahamu wako.
Kuanzia sasa nafungua fahamu zangu, naamuru sasa fahamu zangu zikafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo.
Waambie waachie ufahamu wako.
Ninaagiza sasa mahala popote, mahala popote, mahala popote walizikoshikiliwa, kwenye mashimo, kwenye makaburi, ninatamka, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu kwamba fahamu zangu, fahamu zangu zikaachiliwe kwa damu ya Yesu.
Anza sauti yako, tabiria akili zako. Ngome ya ufahamu, ngome hiyo iondoke. Anza kunenea akili zako, nenea watoto wako, nenea watoto wako, nenea mume wako, nenea ndugu zako, nena na ufahamu wako.
Ripakaka, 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 yapakakandoromosaka. Ninatamka kwa habari ya ufahamu wangu, kwa habari ya akili zangu, kuanzia sasa ninafungua, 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 ninafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Unaona ngome zinafunguka hapa, ngome zinaondoka. Naona ngome zinaondoka, unaona? Ndio, ndio, ndio,
Papa ikaka, kwa damu ya Yesu ninafungua, nafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakatakata hiyo minyororo kwa damu ya Yesu.
ngome zinafunguka. Nasema ngome zinafunguka. Mpeleke pale mbele huyu akasaidike. Ngome zinafunguka, ngome zinafunguka, ngome zinafunguka, ngome zinafunguka.
Ninaagiza mahala popote fahamu zangu, akili yangu iliyoko shimoni, naagiza sasa, naagiza sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu ninatamka kwa mamlaka
Tabiria fahamu zako, tabiria watoto wako, tabiria fahamu za watoto wako, tabiria akili zako, tabiria mawazo yako. Jinenee maneno kuanzia sasa. Ondoa hayo mapazia yaliyowekwa kwenye kichwa chako. Ondoa hayo mapazia, hayo makofia ya kichawi, ondoa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema achia, achia fahamu zangu.
achia fahamu, sikia kwanza,
Sema sijaumbwa mimi hivi, niachieni mawazo yangu. Sema achia fikra zangu, achia.
achia fikra zangu, achia, achia, achia fahamu zangu sasa kwa damu ya Yesu, achia sasa kwa damu ya Yesu,
Waambie waachie fahamu zako, wapigie kelele, waambie mimi sikuumbwa hivi, waambie mimi sikuumbwa hivi. Wale waliokushika wewe, mwachieni, mwachieni.
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naamuru sasa kila uchawi, kila uganga, ninapasua hiyo ngome kuanzia sasa.
Nasema mwachieni, mwachieni, mwachieni.
Fahamu zikaachiliwe, fahamu zikaachiliwe, zikaachiliwe sasa. Naachilia tetemeko, tetemeko la nje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akili zifunguliwe, akili zetu, akili zetu zinaachiliwa, akili zinaachiliwa. Naagiza sasa, naagiza sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kimbia uje, njoo sasa, njoo sasa, uingie ndani ya huyu dada, uingie ndani ya huyu dada. Nafungua akili, nafungua ufahamu, nafungua elimu, nafungua elimu, nafungua elimu, nafungua elimu, nafungua akili, nafungua elimu, nafungua sasa. Ni leo, ni sasa. Rudisha, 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 kufungua
Mnamwachia hamumwachii?
Ya pakakando romosaya.
Nakuuliza, unamwachia umwachii? Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyeshika fahamu zake
Kwa jina la Yesu, kila aliyeshika fahamu zangu lazima aziachie leo, lazima aziachilie leo, lazima, lazima.
lazima aziachie leo. Sema lazima aziachie leo. Sema lazima, lazima. Sema kila aliyenishika lazima aniachie leo.
Kila aliyenishika lazima niachie leo.
Sema ngome zinaanguka, ngome zinaanguka.
Ngome zinaanguka, ngome zinaanguka,
Sema anguka.
anguka, anguka.
Yesu, ingilia kati. Haya sio maisha, hatutakusifu tukiishi hivyo. Baba, tunakataa, tunamshika elimu asiondolewe na mtu yoyote katika maisha yetu. Tunaachilia neema yako. Nasikia kama upepo unaopita, nasikia kama upepo unaopita. Na hapa ndipo ambapo kila aliyekamatwa katika eneo, kuna wengine wako kwenye madaraja, wengine wako chini ya madaraja, wengine naona wamefungwa kwenye mito, wamefungwa makamba, Kwenye mito, wako baharini, naona wamekamatwa, wengine nawaona wanasafirishwa kupelekwa maeneo mengine kuuzwa, akili zao zinapeleka kuuzwa mahali, wengine nawaona wanafanyiwa biashara. Yesu anakataa, Yesu anakataa kila anayekufanyia biashara, Yesu anamkatalia. Damu yake inene mema juu ya maisha yako. Nasema wanarudi, natabiri wanarudi, aishivyo Mungu wanarudi. Kila alichopata kupitia fahamu zako ninakiita. Nasema naita ule mradi uje kwako. Si alipata kwa akili zako? Hebu sema naita ule mradi aliyoupata kwa fahamu zangu. Naita vile vitu. Nasema warudishe sasa, warudishe sasa, warudishe sasa. Shangilie Bwana. Thank you Jesus.